Kweli maisha magumu. Wakenya wameteseka sana, Wakenya wameona shida. Mwaka mpya umeanza, tulisema ni mwaka mpya na mambo mapya, lakini Wakenya wanasema mwaka ni kama umefika katikati. Kwa sababu ni Januari lakini shida zimewakaba koo. Shule ni hizo zimefunguliwa, watu wanang'ang'ana na kazi. Watu wengi wamekosa kazi kwa sababu sasa hivi Kenya hakuna kazi. Watu wengi wamegraduate kutoka vyuo vikuu, lakini waende wapi? Kwa sababu hakuna mahali wanaweza pata kazi. Ni shida tu tupu katika nchi yetu ya Kenya. Viongozi nao wanapanga hata mambo zao ziendelee vizuri, lakini wale walipiga kura wanaona shida. Tulichagua viongozi, lakini kwa sasa wao wanakula vizuri. Sisi kama wapiga kura tunakula kama kuku. Lakini yote ni maisha. Tunakuja hapa kuzungumzia mambo ya vyuo vikuu. Tulisikia rais wetu alisema kuwa ataondoa ile board inalipia wanafunzi wa vyuo vikuu pesa. Sasa likiondolewa, wanafunzi wa vyuo vikuu wafanyeje? Inamaanisha watatoka katika hizo mashule ama hizo vyuo vikuu na waende wakatafute kazi, wapate pesa ya kuwadumu katika chuo kikuu na pia wapate pesa ya kulipa karo ya chuo kikuu. Sisi tuko hapa tunangoja tu tuone vile mambo yataenda. Lakini hapa tunayo mmoja wa mkaguzi wa maswala ya vyuo vikuu, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho kutoka chuo kikuu cha Maseno. Tunataka tuelezee ni nini haswa rais alifikiria na ni madhara gani hiyo kupindua bodi ile linawapa wanafunzi pesa litaleta katika vyuo vyetu vikuu na wanafunzi wetu katika vyuo vikuu. Karibu.
Bwana, mimi kwanza nimeshukuru na niseme umeongea mengi na umeonyesha jinsi gani hili swala linakusikitisha. Mimi naitwa Swale Rajab almaarufu Jenerali, ambaye ni mwaka wa mwisho hapa chuo kikuu cha Maseno. Ghafla tulipata habari kutoka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kwamba katika maangazio yake ya bajeti ya mwaka huu hapa Kenya angeweza kuibandua bodi ya loni ya wanafunzi wa chuo kikuu almaarufu HELB. Hili ni swala la kusikitisha ikizingatiwa kwamba katika miaka yangu yote minne nimekuzwa na hii pesa, na si kwamba wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisaidia ama kwamba walikuwa na pesa ambayo ingeweza kunifikisha mbali. Ni kwamba hawakuwa na kazi ya kuweza kulipa karo, ilikuwa ni kazi ya kijungujiko. Kwa hivyo katika hela yangu ambayo nilipata kutokana na bodi hii, niliweza kulipa karo, kulipa kodi na pia kuweza kujisustain nikiwa mahali hapa. Ujumbe uliotoka kwa rais sijaupokelea vizuri, na pia nadhani haya ndio yatakuwa maoni kwa wanafunzi wengine. Hivyo basi ningependa Mheshimiwa Rais aweze kulitizama jambo hili, aweze kuiregelea kauli yake na aweze kutembelea familia mbalimbali hasa kutoka vijijini na hata mijini, ili aweze kuona kama ni kweli inastahili kuondolewa bodi hii ya HELB. Kwa kweli sina mengi, lakini maoni yangu ni kuwa hajafanya jambo jema.
Na ni nini haswa unapata wanafunzi kila wakati ukipatana na mwanafunzi anakuambia wamefanya vibaya sana kuleta hilo wazo la kutoa hilo bodi la HELB yenye inawapea wanafunzi fedha? Kwa sababu wanafunzi wengi ambao tumewahoji wamesema hata wao hawajui wafanye nini, hawajui watende jambo gani, kwa sababu nyumbani waliacha hakuna chochote. Hata wengine wanasema nyumbani kwao wanategemea hiyo pesa wanafunzi wanapata huko shuleni. Ndio mwanafunzi akipata kwa mfano 22,000 anatumia 15,000 na zile zingine saba ziko juu anatuma kwa wazazi nyumbani waendelee na kujitegemea. Sasa itakuwaje?
Moja kwa moja endapo rais ataafiki swala hili na pia bunge lipitishe swala hili, basi nina imani kabisa kwamba wengi wetu tutaacha shule. Maana kuna wazazi ambao hawawezi kabisa 100% Kuwapeleka watoto wao chuo kikuu. Nimekuja nikagundua kwamba kupita mtihani wa kidato cha nne sio kufika mbali kimaisha, kwa sababu unastahili kuwa na pesa. Chuo kikuu sio bure, chuo kikuu ni gharama. Hivyo basi moja kwa moja itakapobanduliwa bodi ile, basi amini usiamini, na si eti ni uongo, wanafunzi wengi watashindwa na kusoma.